Na kundi la viongozi wa UDA Bungoma wametoa wito na onyo kwa wenzao kutoka Ford Kenya na chama cha ANC kuheshimu katibu mkuu wao wa UDA Cleophas Malala, wakiongozwa na mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama, mbunge wa Elgon Fred Kapondi na aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati. Wamesema kuwa kuna ukosefu wa heshima kwa Malala hasa kutoka kwa wanachama wa vyama hivyo viwili. Viongozi hao wametaka umoja miongoni mwa viongozi wa magharibi mwa nchi na kuwasihi kufanya kazi kwa pamoja kwa lengo la kulinda maslahi ya wakazi.
This man called Malala hakuchaguliwa na mtu mwingine, ni National Executive Council of UDA that sat down and appointed Malala as the interim Secretary General of UDA.
Sisi kama UDA hatutakubali, haswa mimi Dan Wanyama, nataka kuongea kwa niaba yangu. Sitakubali mtu wa chama kingine chochote aweze kutoa matusi kwa rais wetu na kwa Secretary General wa chama chetu tukiwa tunaangalia.
Na hao watu hata hawana heshima na Secretary General wetu. Mahali wako huwa wanatoa matusi, wanatoa matusi kwa UDA, wanatoa matusi kwa Secretary General wetu. Sisi kama watu wa Mount Elgon tunatoa notice ya kwamba lazima tuwe na heshima kwa SG wetu na tuwe na heshima kwa chama ya UDA, kwa sababu katika nchi hii ukweli ni kwamba tuko na party leader na rais mmoja, ama namna gani? Hii chama ya UDA it cuts across tribal barriers, lakini kama mtu anataka kuintroduce kusema ya kwamba hata Mount Elgon, Bungoma yote at we are going to convert, how can you fight the arm that feeds you?